ODM leo tumeona wamekuwa na mkutano wao wa muadhara, mkutano wa kuweza kuchart way forward about the ODM political party, na tumeona wameafikiana ya kwamba watazidi kukaa ndani ya serikali, ili hali hiyo ni maneno kinyume na ile Raila Amolo Odinga aliweza kuzungumza. Raila Amolo Odinga aliambia wabunge wa ODM wote, akawaambia ifikapo wakati wa uchaguzi 2027 chama cha ODM kitaweza kuleta kiongozi wao ambaye ataweza kupeperusha bendera ya presidential politics, si ndio? Na wakasema wataenda kufront their own candidate. Imekuwaje watu wachache, viongozi wachache ndani ya chama cha ODM wanaenda wanaunda kamkunji yao pale na kuweza kutamka maneno ambayo Raila Amolo Odinga mwenyewe hakuyatamka? Ni nini hicho kinawasukuma kushinda kupeleka hii ajenda kusema watabaki ndani ya serikali? Ni matumbo zao. Ni matumbo nini? Ni matumbo zao. Ni siasa za ubinafsi, siasa ya tamaa, siasa ya kupapia, siasa ya kukuwa na what we call kukuwa na unafiki.
Unafiki.
Unaona?
Greedy.
Sasa ndio hawa kina Gladys Wanga, ndio hawa kina Oburu Oginga, ndio hawa kina Joho. Na let me tell you, my fellow youth leader Edwin Sifuna and Babu Owino, don't buy that stupidity anymore. Edwin Sifuna, uliongea mzuri kama mwanaume kiume, ukasema ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga hakusema chama cha ODM kitabaki ndani ya serikali. Alisema yeye mwenyewe ifikapo 27 watakuwa na candidate wao. Now, and I want to tell Edwin Sifuna, it's not high time you get out of this party once and for all. Najua wako na nia kufukuza ndani ya chama cha ODM ukiwa na Babu Owino, kwa sababu hauafikiana na matakwa yao vile wanataka. Toka kwa hiyo chama, Edwin Sifuna, kuja Wiper Patriotic Front. Nitaongea na Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka hata kupea ukuwe deputy party leader wa Wiper Patriotic Front. Bunge power.
Makofi.
Bunge power. Edwin Sifuna, any time from now, you are welcome to Wiper Patriotic Front. You are going to be crowned as deputy party leader of Wiper Patriotic Front.
SD.
Naye Babu Owino anaenda kuwekwa kama secretary general wa Wiper Patriotic Front. Na tukiwa namna hiyo, si Kenya itasonga mbele? Kwa sababu ni only kiongozi mmoja ambaye ndio Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, mwenye ana ukabila, mwenye hapendi siasa ya upumbavu ya ujinga.
Eh, eh, eh.
Kalonzo Musyoka is always focused man, aiming to the liberation of this country from this shenanigan politics and economic crisis. Na Kalonzo Musyoka ako focus, ana saa ya masiasa ndogo ndogo. So nasema Kalonzo tosha, Kalonzo the sixth, na mwenye hapendi kusikia sauti ya Kalonzo aenda nyambe na huko.
Kai.
Hivyo ndo nimesema, mwenye anataka kusikia sauti ya Kalonzo Musyoka, nyamba huko kwenye unanyamba. Kwa sababu wakati umefika wa kuokoa Kenya kutoka kwa mikono ya matapeli na mabeberu weusi ambao wanajifanya hapa wanatujali, ila tu wanajali tumbo zao. Bunge power!
Power.
Bunge power! Bunge power! Kalonzo tosha!
Tosha.
Kalonzo tosha!
Tosha.
Kalonzo tosha! Bunge mwananchi viva!
Viva.
Nataka kuongea na wanasiasa wa Kenya, including akina Gladys Wanga na hao wengine wanajiita kina Mutahi Kahiga.
Yes. Eh.
Now, I want to tell you, my dear Kenyans, wanasiasa wamerudi ile njia yao ya kuweza kueneza ukabila na chuki.
Yes.
Nataka kuuliza Gladys Wanga, wakati mliapishwa katika viti zenu zenye mlichaguliwa, wakati mliapishwa mwaka wa 2022 after election, si ndio? Mbona mko mnaongea mambo ya ukabila, mnasema Wajaluo versus Wakikuyu, this and that? Do you know why Kenya hii maneno imeanza kutokea? Ni kwa sababu wameona uchaguzi imekaribia, na hiyo ni tabia ya wanasiasa wetu hapa Kenya. Ikifika wakati wa uchaguzi, wanaanza kupiganisha wananchi kwa misingi ya kikabila. So because politicians like kina caliber ya Gladys Wanga na kina Mutahi Kahiga, they only thrive on political chaos castigated by tribalism, ndio waweze kukalia viti zao. These politicians only thrive on politics of division. And that's what they are trying to push in our country right now. Now I'm telling my dear Kenyans, msinunue hiyo kadi ya ukabila. Kama Gladys Wanga anataka kudeclare vita baina ya Wajaluo na Kikuyu, aende ambie wale wanaume Wajaluo wameoa kule Luo Nyanza, wameoa wasichana wa Kikuyu, waende wa divorce basi, warudishe mlima. Si ndio namna hiyo?
Yes.
Wale wanaume wameoa kutoka Luo Nyanza wameoa Kikuyu, Warudishe hao wasichana wa mlima wapi? Huko huko kwao nyumbani Ukikuyuni, si ndio? Kwa sababu hawakutoka kwao kwa sababu ya shida, hawakutoka kwao kwa sababu ya umaskini, hawakutoka kwao kwa sababu ya ati walikosa kitu kwa nyumba yao. Ni kwa sababu ya nini? Uwiano na utangamano, si ndio? Kama Waluo, they feel that Kikuyus are not good people, wasiai katia wasichana wa Kikuyu basi, kwa sababu hiyo kitu inaendesha bado upuzi. Babu Owino ameoa Mkikuyu, ukweli sio kweli?
Kweli.
Si namna hiyo?
Yes.
Haya, kuna huyu jamaa anaitwa James Orengo ameoa mgani?
Meru. Meru. Mount Kenya.
Meru, si ndio? Kipchumba Murkomen ameoa nini?
Mkisii.
Mkikuyu.
Oh.
Kwa nini wasifukuze mabibi zao basi kama Wakikuyu ni wabaya? Don't allow this shenanigan shambolic politics to thrive in our country anymore. Wakenya na waomba mahali mlipo, kama sisi vijana na kama wananchi wa Kenya, tushikamane sisi wote, tukuwe na utengamano, uwiano, tuache siasa za chuki na ukabila.
Wanafaa washtakiwe.
Hii nchi haiwezi jengwa na ukabila.
Very good.
Bunge power. Bunge power.
Wow.
Beneficiary of this K, this what we call
K ilikuwa
Kiop.
no, the grants,
inaitwa K.
The nyota.
government grants. No, what Ruto is doing, listen me carefully. Ruto is just taking the projects that who were initiated, which were initiated by Uhuru Muigai Kenyatta, and as brand jina ingine. But the functionality and the purpose remains the same.
Is the same.
Because during the Uhuru Muigai Kenyatta, we used to call it KYEOP, Kenya Youth Employment Program. And the majority of the Kenyans who registered, who applied for that money, walipewa ngiri 40.
Kwanza saa hii hawapewi. Lakini saa hii hawapewi.
Sikiza, by then walikuwa wanapewa ngiri 40 na inajitaga MSEA. Unaelewa? Sasa hao ya Nyota, pia ukiangalia Nyota, sasa hao maGen Z ya kama nyinyi.
Ya kina nani?
Yeah.
Oh.
Mimi nilikuwa Gen Z mara sikuiona.
Sasa hao maGen Z wanapewa hii ya Nyota.
Wewe hiyo time ulikuwa jeneza.
Hao maGen Z wanaitwa Nyota, wanapewa hii ya Nyota. Sikizeni, listen, listen, listen.
Yes.
I want to pass a wisdom here.
Yeah.
Na hii inaitwa Nyota sasa. Wenye wanakufanyia questionnaire is the same same KYEOP.
Yes. Yeah, hata John Ali alinielezea hivyo.
Umeelewa? Alikuelezea hiyo.
Oh.
Yeah.
Oh.
So, hakuna kitu
Same same.
Na wasipokupea, si tunawatangaza.
imechange. And that's why
Tuna boycott.
Eh.
Eh,
unaona ule mtu ambaye
Tunangoja 50,000 ya John Ali tukule.
mimi nalala State House.
Kiza, that's why unaona
Eh.
Ngoja.
ule mwenye alibenefit na KYEOP haizi pewa Nyota.
Jonale.
You understand?
Eh.
The only thing they have done, wame reduce miaka, age limit.
Sasa umewambia napewa 50,000.
Eh.
Hiyo time ilikuwa 35.
Ilikuwa that very good. Wamepeana 18, sasa wamepeana 18 to 30.
Ni watu wangapi wameapply hiyo kitu hapa?
Wana target Gen Z ndio afloat nayo.
So target Gen Z ndio floss nayo wampigie kura.
Eh. Yeah.
You understand?
Ah, hiyo ni kuonga. Ni kuonga majenzi.
Ni kama kuongo, yeah.
Good.
Kwa sababu whenever you hear the word grant, haurudishi, si loan.
Okay.
Mi hebu nimalizie hiyo story.
This is news.
Unaona?
Hiyo story nimalizie.
Mudi wa Joy, yeah, Mudi wa Joy, the one term founder wa slogan ya one term, tuko naye hapa tukiwa na first lady wetu hapa pia, tuko naye hapa Karota Said mwenyewe. Kuja ni muonange watu hapa. Unajua kuna watu kwa mtandao nimerealize Mr. Prezo wanauliza hiyo bunge iko wapi? Tutafika lini? Nijue John 45, nijue Mudi wa Joy, nijue MC Jonare. Watu wanakuitanga Msomali. Kwa sababu Msomali wa bunge.